Naitwa Candid Nasua, ni wakili wa serikali kutoka Wizara ya Katiba na Sheria. Leo hii wataalamu wa Wizara ya Katiba na Sheria kupitia kitengo cha huduma za msaada wa kisheria tumeweza kufika mahali hapa katika viwanja vya shule ya Tabata ambapo imekuja kuzinduliwa ni clinic ya msaada wa kisheria hususan kwa wanawake na watoto ambayo imezinduliwa chini ya shirika la Citizens Foundation for Advancement of Tanzania Society, ambao walileta maombi ya wizara kuja kushiriki pamoja nao ili tuweze kutoa huduma ya msaada wa kisheria. Kama ambavyo unaona, wataalamu wa wizara tumeweza kufika eneo hili na tumeanza kazi ya kutoa huduma za msaada wa kisheria ikiwemo kutatua migogoro mbalimbali na changamoto mbalimbali zinazohusiana na sheria pamoja na kutoa elimu ya sheria.
Naam, kwa majina naitwa Wakili Menegati John Nyamorenga. Sisi kama mawakili ambao tumeletwa na taasisi hii tumekuwepo hapa toka asubuhi kwa ajili ya zoezi hili, na niseme tu zoezi linaendelea vizuri, wananchi wamehamasika, wamekuja, tunaendelea kuwapa msaada wa kisheria, wananchi wanaendelea kutatuliwa majambo yao na kero zao, wanapewa msaada wapi pa kufika ili waweze kutatua kero zao. Na mimi niseme niungane na taasisi ya Legal Citizen Foundation ambao wanamuunga Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kutoa msaada wa bure wa sheria kwa wananchi ambao hawana uwezo. Tunajua huduma za kisheria zina gharama, lakini taasisi hii imeamua kuweka mawakili waweze kuwasaidia bure bila malipo. Hivyo niwashukuru taasisi hii kwa hilo, na sisi wenyewe tuko kwa ajili ya kuwasaidia wananchi.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Namshukuru sana. Najidai kila nikiwaza kwamba Mheshimiwa Rais Samia yuko pale, najiona niko safe, sababu ni mwanamke thubutu, jasiri, mpambanaji, anapenda wananchi wake, anajali wanyonge. Kuwaza tu kwamba niwapelekee legal aid, niwapelekee msaada wananchi ambao hawana uwezo wa kuhire advocates, labda hawana uwezo wa kupata utetezi wa kisheria, au wengine wana machangamoto ambazo hazijatatuliwa kwa sababu fulani fulani, sababu mbalimbali. Sasa watu wanasaidiwaje? Akawaza kwamba wasaidiwe kwa njia hii. Mimi kwa kweli nampongeza sana na ninaishukuru Wizara ya Katiba na Sheria kwa kuona ni jambo la busara sisi kuungana na kutuheshimu sisi wadau ambao tunapambana, tumejitolea kufanya kazi hii ambayo ni jukumu la serikali. Pia nampongeza Mheshimiwa Waziri Pindi Chana kwa kazi kubwa ngumu na nzuri anayoifanya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Nampongeza naibu wake Jumanne, Mheshimiwa Jumanne nampongeza sana, namsaidia Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo wanafanya kazi nzuri, we appreciate, na ndio maana tunaunga mkono kwa nguvu zetu zote. Napongeza. Kwa hiyo sio jambo la kupuuza, lazima tuwapongeze watu wa kufanya vizuri chini ya mkurugenzi wake Esther. Esther, you are doing a great job. Asante pia kwa kubali kushirikiana na sisi, na unatupa joto na unatupa nguvu, na naamini kwa pamoja tutawaangusha mbuyu.
Mimi naitwa Idrisa Abu Himidi,
Kuna wengine juzi, kuna mtoto
ni mkazi wa Dar es Salaam, na ninashukuru kwamba serikali imetuletea huduma ambayo inatusaidia kwa sababu kuna wanasheria, na ninaomba zoezi hili liendelee na liwe la kudumu kwa kuwa linatusaidia sisi ambao hatuna uwezo wa kufika na kuweza kupata mawakili kwa wakati.
kwa sababu ya yule mtoto tulia. Alikuwa yule mama akasema.
Naitwa Thomas Francis Ngovi. Kiufupi ninamshukuru Mungu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jinsi mama alivyoona madukuduku ya watu akawaza namna ya kuyatatua. Wakati mwingine watu hawana uwezo wa kuyatatua wenyewe, lakini alivyoamua kufanya hiki kitu cha kuwafuata watu na kujua shida zao, kwa kweli ameonyesha utu.
Shukrani kwa wao ambao wametuletea na Citizen.
Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana juu ya Citizen kuliona hili pia na kuwakusanya watu kama hivi na kusikiliza kero zao. Nina tamani ya kwamba hiki kitu kisiishie hapa. Wapo watu wengi ambao hawakusikia hii fursa, hili tangazo, Na ninachoomba ni kwamba Citizen iendelee kuzunguka maeneo mbalimbali ambako hawajafika, maana bado watu wana madukuduku ndani ya mioyo yao, na watakapofika watayatatua. Mimi binafsi nimenufaika sana.
Kwa jina naitwa Hamida Mustafa, ni mkazi wa Tabata Mtambani. Naishukuru Citizen kwa kutuletea wanasheria pamoja na naishukuru serikali ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na wananchi kwa nguvu zote, maana tumefarijika sisi ambao tulikuwa na matatizo mbalimbali. Wanasheria wamesogea karibu, tumeweza kuwafikishia matatizo yetu na tuna imani kwamba yatatatuliwa kirahisi, maana matatizo wengi wanashindwa kuyatatua kwa sababu ya malipo. Lakini
Mama akiwa kama mama ametujali, ametuletea wanasheria ambao hawana malipo. Tunashukuru serikali yetu.
Mimi nilikuwa na changamoto ya nyumba na kiwanja na shamba. Nimeongea na wakili, amenielesha vizuri sana na amenipa namba zake, kama kukuwa na tatizo lolote nimwambie.